Asante Mheshimiwa Rais, tulipoingia hapa hii environment ilikuwa tofauti kidogo. Kuna tofauti ya kuongelesha watu ambao wana kitu kwa mfuko na saa ile unaongelesha matajiri. Ndio sababu unaona sasa imekuwa warm, warm, warm. Watu wa Meru mugeni, watu ya Embu Muriaro, tunashukuru Mungu leo. Mheshimiwa Rais, yangu ni very fupi, na watu wa Tharaka Nithi, watu wa Tharaka Nithi pia nyinyi ni wa Meru, hamjambo? Mugani, niko na story fupi sana. In 1999 kuna kijana alipewa pesa 20,000 na mtu ambaye hajui, mtu ambaye si wa kabila yake na mtu ambaye haongei lugha yake, akampa hiyo pesa ndio arudishe na 5000 baadaye after ameanzisha biashara. That was in 1999. Today yule mtu alipewa hiyo pesa, Mungu, kungekuwa na matajiri leo Kenya ambaye wako na medium size companies ambaye ziko zinaandika watu more than 1 million ambaye kama umeanzisha saa hii. How I wish in the future, in another few years, which is possible. Mheshimiwa Rais, mimi naona yule mtu atakuwa wakati huo, hao watu watakuwa wamefika Singapore, kwa sababu the easiest route to Singapore is having people who are doing business and they are rich. Huyo mtu ambaye alipewa hiyo pesa, Mheshimiwa Rais, ni gavana wa Tharaka Nithi ambaye amesimama hapa saa hii. And I believe these young people in future will not be employees, they will be employers, kwa sababu ile biashara wameanza ni biashara ambayo itaandika watu after kuandika wao, na naamini kwamba Kenya itabadilika. Nikimalizia, now that hawa watu wetu wamepata pesa, ninataka kupromise watu wetu wa Tharaka Nithi ambaye naona wako chonjo kwa kufanya kazi. Kitu ya kwanza, like my colleagues in Meru and Embu, we will waive all the licenses ya kuanza biashara ya wale watu wanaanza biashara Tharaka Nithi County, na msithubutu kwenda Meru kwa sababu pale Tharaka Nithi si kuwaive biashara, ile ya biashara peke yake, pia we will have others to waive after that. Na pia Mheshimiwa Rais, ukianza biashara ndogo alafu upate bahati mbaya kama kuchomekewa na biashara, biashara yako itapotea, unabaki na ile tu peke yake ile ulikuwa umesave kwa bank. I will introduce in Tharaka Nithi a insurance policy which will pay for everybody who has started a business today, kama tumeweka pamoja, so that biashara yako ikiwa na shida, the insurance company can be able to take care of it so that our people can be able to do better than that. Kwa hiyo mengi, Mheshimiwa Rais, hao watu na sisi, you don't even need kung'ang'ana sana, kung'ang'ana na wale jamaa wanasema hatutaenda Singapore na utakuwa tuta. Kama umepatia watu biashara ambaye inaonekana, kwa nini hao watu na wazazi wao na sisi na Mungu tusikubariki upate tutam yako? Lazima utapata, kwa sababu umefanya kitu ya ungwana ya kusaidia hao wangwana wapate biashara yao. Ni wangapi wanasema ni tutam kwa rais wetu? Asante sana na Mungu awabariki.